Sisi kama chama tunaendelea na michakato ya chaguzi ndani ya chama. Tumeshafanya chaguzi za majimbo, mmemwona mwenyekiti hapa, tunaenda kwenye chaguzi za mkoa, lakini hatimaye tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Chama chetu kina taratibu tofauti na vyama vingine. Sisi tumejiwekea utaratibu wa kwamba kiongozi kwenye nafasi ya chama anahudumia vipindi viwili vya miaka mitano mitano. Baada ya miaka 10, vipindi viwili mfululizo, mwanachama haruhusiwi tena kuendelea kwenye nafasi hiyo. Mimi hapa kiongozi wenu wa ACT Wazalendo nimetimiza vipindi viwili. Mwezi Machi tuna uchaguzi mkuu wa chama. Uchaguzi huo utachagua kiongozi mwingine wa chama, kwa sababu mimi nitaheshimu katiba ya chama ya vipindi viwili. Nilichaguliwa mara ya kwanza mwaka 2020, mwaka 2015 mwezi Machi, nikachaguliwa mara ya pili mwezi Machi mwaka 2020. Uchaguzi unaofuata tumerudisha nyuma kwa azimio la mkutano mkuu wa chama, utakuwa mwezi Machi mwaka 2024. Nitakabidhi uongozi kwa kiongozi mwingine wa chama. Hii ni kuonyesha namna gani chama chetu ni tofauti. Hatung'ang'anii madaraka. Tunajenga chama ambacho kinapaswa kuwa cha mfano. Ndio maana tunawaomba watu wa Mnanila, watu wa Buhigwe, watu wa Kigoma, hiki ndio chama ambacho kina matumaini ya Watanzania. Hiki ni chama pekee ambacho kiko pande zote mbili za muungano, upande wa Zanzibar na upande wa Tanganyika. Hiki ndio chama pekee ambacho sio tu kinataka kushika dola, kimejiandaa kushika dola. Tuna baraza kivuli la mawaziri. Mmemsikia Kiza hapa, yeye ni waziri kivuli wa mifugo na uvuvi. Mdogo wangu Masabo leo hali yake si nzuri, hajaongea. Yeye naibu waziri kivuli wa viwanda na biashara. Tuna mwingine ndugu Ndolezi yuko kwenye kazi, yeye naibu waziri kivuli wa ardhi. Kila wizara ambayo ipo kwenye serikali ya Rais Samia, na sisi tumeunda waziri kivuli. Tunajiandaa kwamba siku mnatupa madaraka, hatutaanza kutazama tazama nani awe wapi. Nafasi zote tumeshazipanga, watu wanaingia wanakuwa mawaziri, tunaendelea. Na hata kama hamkutupa madaraka, lakini mkatupa wabunge wengi, tukawa na wabunge wengi zaidi bungeni kama chama cha upinzani, tutaunda baraza kivuli ndani ya bunge. Hatutahangaika kwa sababu tayari tumeshawapika watu, tumeshapika vijana kwenye maeneo hayo. Hiki ndio chama ambacho mnapaswa kukiamini. Tuna ahadi, taifa la wote, maslahi ya wote. Tumejiandaa, tuna baraza kivuli la mawaziri, tunaheshimu katiba, hatuna ving'ang'anizi kwamba mtu ambaye amekuwa kiongozi mwanzilishi wa chama muda wake umefika, anakaa pembeni, anachaguliwa mwingine, chama kinakwenda. Hivyo ndio taasisi zinazopaswa kujengwa. Nawaomba watu wa Mnanila, watu wa Manyovu, watu wa Buhigwe, watu wa Kigoma na Watanzania wote ambao mnatutazama hapa, chama cha ACT Wazalendo ndio tumaini lenu, ndio chama kitakachoweza kuiondoa CCM madarakani na kikaongoza nchi bila matatizo. Ndio chama ambacho unaweza ukaamini ukalala usingizi kwamba Zitto akiwa pale Ikulu Magogoni au pale Chamwino Dodoma na serikali yake, unaweza ukalala na kuamka amani ikawa imedumu, Stability ya nchi, utulivu wa nchi ukawepo, uchumi wa nchi ukasonga mbele, kwa sababu rais wenu huyo atakuwa mchumi, lakini mawaziri wote wakiwa kamili bila shida yoyote. Ndugu wananchi wa Mnanila, tuungeni mkono, tufanyeni kazi, tulete mabadiliko, tupeni vitongoji, tupeni vijiji, tupeni kata, tupeni ubunge, tupeni uraisi, tuweze kufanya mabadiliko. Jiungeni kwa wingi na chama hiki.